Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah bwana anakuambia kwamba raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa na mtu. Raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa na mtu, mtu wangu. Kwa hiyo manake Rushaynah anajipa raha mwenyewe. Hasubiri kupewa na mtu yoyote. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanamsifia sana Rushaynah ni kwamba amewahi sana kumove on. Yani amewahi sana kumove on, tofauti na vile ambavyo watu walitarajia kwamba labda atateseka. Ametoka kwa mtu tajiri, ametoka kwa mtu mwenye umaarufu wake Haji Manara na nini, unajua zile. Kwa hiyo watu wakatarajia kwamba labda atapitia depression kidogo, atapigwa pigwa kidogo pale misukosuko za hapa na pale, lakini ndo hivyo. Mdada huyu amewahi sana kumove on, amewahi sana kumove on, na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba hana shida kabisa. Ukipita kwenye akaunti mbalimbali za peji za udaku huko, utakuta kuna comment zake nyingi tu, anakuwa anajichanganya na watu, akiona kitu kizuri anaweka comment, akiona kitu kinamfurahisha anaweka comment. Kwa hiyo ni mtu ambaye amechangamka, by the way, amechangamka, yani hayuko kinyonge sana kama ambavyo watu wengine waga wanakuwa pindi ambapo wanapatwa na misukosuko hizi za kuvunjika kwa ndoa na nini na vitu kama hivyo. Rushaynah kupitia akaunti ya Instagram, ila ambao nawaambiaga kwamba bwana, hii akaunti pia Rushaynah anaitumia, ameweza kupost hapo picha yake. By the way ni screenshot kutoka kwenye video moja hivi ambayo alikuwa huko Dubai. Alafu nakuja kusema kwamba raha, jipe furaha mwenyewe. Usisubiri kupewa na mtu mwingine. Jipe furaha mwenyewe, usisubiri kupewa na mtu mwingine. Kwamba bwana kuna mtu fulani ndo unamtegemea aje akupe furaha. Rushaynah anakuambia jipe raha mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mambo. Yakaja akasema mimi nilijua ni mke, kumbe ni mdangaji wa jalalani. Eti mimi nilijua ni mke, kumbe ni mdangaji wa jalalani. Kwa sababu kwamba mdangaji utamjua tu. Kwa sababu kwamba Harmonize ya jambo. Yakaja akasema yani kosa uliolifanya ni kumpa yule. Anasema kwamba kweli ndo ulichanganywa na njaa nini? Ina maana hukuona kabisa kina Kinasa mahomboi, ndo uende mpaka kwa Haji Manara. Eti manake hakumuona kina Kinasa Msukuma mahomboi. Mwingine pia akaja akasema huna baya mwaya, yatapita tu haya yasikuvunje moyo. Kwa sababu kwamba karibu Konde Gang, subiri eda iishe alafu Harmonize akutambulishe kwa mashabiki. Yule zungu achana naye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nasemaje? Nasemaje? Haijalishi uliumizwa kiasi gani, nataka nikwambie ipo siku utapata mwenza sahihi na atakupenda sana. Mimi nina mwenza na ananipenda na natarajia kufunga ndoa. Hivyo sitokuwa mpweke tena. Yakaja akasema kwamba pisi kali sana hii, kwa sababu kwamba ndo anavyoona, lakini kuna wenzake wanaumia. Yakaja akasema tunaomba tafadhali urudishe simu ya Haji Manara, kwa sababu kwamba huna baya mama. Yakaja akasema ndugu wa mke, tuna comment wapi jamani? Mwingine akaja akasema hani, nitumie kopi yako ya passport please, nataka nikuletee mwaliko uje zako Ulaya huku tule bata. Akaja akasema sorry mama, tuko busy na konde wetu leo. Kwa sababu kwamba mambo vipi Rushaynah? Sasa Rushaynah, mimi nakupenda, nikiwa mkubwa nataka nikuoe. Mwingine akaja akasema kula bata mama la mama mpaka kuku akuonee wivu. Mwingine pia akaja akasema kwamba furaha inaanza na wewe mwenyewe ikiambatana. Mwingine pia akaja akasema na upendo na furaha ni ya kweli. Kwa sababu kwamba pisi kali sana hii, sijui ilifuata nini kwa Haji Manara. Mwingine pia akaja akasema sasa na uzuri wake huo wote ukaenda kwa Haji Manara kweli, kwa nini? Uliniaibisha sana ujue. Akaja akasema Mungu akujibu haraka inshallah. Ndani ya damu yako kwamba ndani ya damu yako wewe endelea kumkosoa Mwenyezi Mungu. So hapa maana yake watu wanaosema kwamba na uzuri wake huo wote ulifuata nini kwa Haji Manara? Watu wanaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwajibu kwa haraka, pigo mapigo ya hatari. Mwingine akaja akasema kwamba kama umeachwa lazima ukae eda miezi 3, kama ukai it can cost you. Tafadhali sana jitahidi ufanye hilo. Kwamba bwana, kama ukishaachwa basi unatakiwa ukae eda miezi 3. Lakini kama usipokaa maybe itakukosti kama sio leo basi hapo mbeleni. Mwingine pia akaja akasema kwamba ulikuwa kwa mzee sasa hivi umerudi kwa kijana. Mwingine akaja akasema simpeleki mwanamke Dubai mimi hata siku moja, simpeleki mwanamke Dubai mimi. Mwingine akaja akasema Harmonize jaza mimba huyo ili atulie. Mwingine akaja akasema mimi naomba namba yako tu nije inbox. Mwingine akaja akasema we Rushaynah wewe, kwa sababu kwamba kwa hiyo unampenda Konde sio? Kwa sababu kwamba mdada mzuri hivi alafu na mpeleka peleka kama tairi la trekta, hakuna hiyo. Kwa sababu kwamba ushapata followers sasa. Kuto kujipodoa na kujitupia Insta. Tafuta kazi mdada, wacha kudanga. Hakuna cha maana hapo. Mwingine akaja akasema Msukuma, Wasukuma ni wauza baa Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba mtoto mdogo ulienda kuolewa. Kwa sababu kwamba du hadi sio poa. Kwa sababu kwamba kwanza nimechoka kuwa mpweke jamani, hata wakunipigia simu hakuna. Kwa sababu kwamba duru, mbona unazidi kuwa mzuri aisee. Anasema kwamba mdogo wangu chai, siri ya urembo ni nini? Unawaka mama, unapendeza sana. Kwa sababu kwamba kwako wewe ni tulivu, nenda mahospitalini ndio utajua sio tulivu. Yakaja akasema huku Kenya tunakufuatiliaga sana na kukufagilia mama, waendelea kupambana, unaweza kweli kweli.